Huenda Wakenya wakanufaika na bima ya kitaifa ya afya NHIF iwapo serikali itafanikiwa kufanya mageuzi ya malipo ya kila mwezi ya bima hiyo. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Afya Susan Nakhumicha, ambaye amedokeza kwamba serikali inanuia kufanya mageuzi ili kunufai kila Mkenya.
Waombe kwa moyo mnyenyekevu tuweze kujiandikisha na NHIF. Tumeanza reforms kule kwa ministry yangu na hivi karibuni tutakuwa tunawaeleze malipo mapya, kwa sababu ni vyema ya kwamba hicho kiwango kisongeshwe chini.
Waziri Nakhumicha alidokeza kwamba malipo hayo mapya yatakuwa chini zaidi kuliko malipo ya sasa ya shilingi 500 na hivyo kumrahisisha kila Mkenya kujiunga na bima ya matibabu.
Na rais alitangaza akasema ya kwamba akichaguliwa hiyo hela ambayo inalipwa 500 itapunguzwa. Your Excellency Governor, we are doing our mathematics and so far it looks like we shall begin at a figure of about 160.
Waziri Nakhumicha alizungumza haya kwenye uwanja wa Runyenjes, kaunti ya Embu, alipoongoza hafla ya kutoa hamasisho kuhusu saratani ya njia ya uzazi. Waziri akidokeza kwamba serikali imeweka mipango ya kutoa chanjo aina ya HPV kwa asilimia 90 ya wasichana kati ya umri wa miaka 10 hadi 14. Uchunguzi wa asilimia 70 ya wanawake kati ya umri wa miaka 35 hadi 49 na kutoa huduma za matibabu kwa asilimia 90 ya wanawake wote waliobainika kuwa na saratani ya shingo ya njia ya kizazi.
We are working towards vaccination of 90% of girls from the ages of 10 to 14 years, screening of 70% women between 35 and 49 years of age, and providing treatment and care for 90% of women identified with these cervical cancer diseases.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire kwa upande wake aliongeza kuwa kaunti ya Embu imeweza kufanya uchunguzi kwa wanawake, japo alisikitikia kwamba ni idadi ndogo sana iliyojitokeza kufanyiwa uchunguzi mwezi huu wa Januari.
Yaani wamama over 140,000 katika Embu County wanatakiwa kuwa wanaenda screening kila mwaka katika Embu County. Lakini so far hii mwezi ambapo tulianza hii awareness tumepima only 1797.
Saratani ya njia ya uzazi ni mojawapo ya saratani inayochangia vifo vingi kati ya kina mama na inaweza kuzuiwa kwa kufanya uchunguzi na kupokea chanjo ya HPV. Faith Ndeto, Undugu TV.